Aliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka wengi wenu au Waislamu wengi katika mwezi wa Ramadhani huwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah, imani inapanda kwa kiasi kikubwa, lakini kutokana na ule upungufu wa kibinadamu baada ya Ramadhani, Shawwal, unakutana ile imani inapunguka. Sasa ndiye akatuletea masiku haya matukufu, miezi hii mitukufu, ili uweze kuendeleza ile hali ya imani uliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kufanya hivyo ndiye likapatikana makusudio na lengo lile alilolielezea Allah katika maneno yake matukufu kwa kusema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka hapo utapofikiwa na umauti. Waja wa Allah, hakika mko katika masiku yenye baraka, masiku ambayo Allah ameyaapia katika Qur'an tukufu. Na Allah kitu anachokiapia, elewa kwamba ni kitu kitukufu, ni kitu kikubwa. Allah amesema katika Qur'an tukufu, walfajr wa layalin ashr, na hapa kwa wakati wa alfajiri na hapa kwa masiku haya 10, kama alivyotueleza maulama, makusudio ya masiku haya 10 ni haya masiku ya mwanzoni mwa Dhulhijja ambayo tumo hivi sasa. Waja wa Allah, hakika mko katika masiku bora duniani, na haya ni kwa ushahidi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, ma min ayyam al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr min Dhul-Hijja. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah ya Rasul Allah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulu kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na masahaba zake akawaeleza na kusema kwamba hakuna masiku ambayo Allah anapenda watu wazidishe kutenda matendo mazuri kuliko haya masiku 10, yani haya masiku 10 ya mwanzoni mwa Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, hata mwenye ameenda kwenda kupigana jihadi hawezi kufikia ubora ya yule mwenye kutenda mazuri katika haya masiku 10? Akasema hawezi kufikia. Akasema labda mtu huyu ambaye ameenda kwenye jihadi au ametoka ye mwenyewe na mali zake zote, alafu akurudia na kitu. Katika upokezi uliopokelewa na Abdullah ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu lake, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min ayyam a'zamu ajra wala ahabbu ilayhi fihin min hadhihi al-ayyam faakthiru fihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid. Katika upokezi uliopokelewa na Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hakuna masiku yenye malipo makubwa mbele ya Allah kuliko haya masiku 10 ya mwanzoni mwa Dhulhijja. Kwa hiyo Mtume akatuhimiza, faakthiru fihina min at-tahlil, zidisheni kusema la ilaha illa Allah, zidisheni kuleta takbir, zidisheni kumwadhimisha Allah katika haya masiku 10. Kwa hiyo waja wa Allah, masiku 10 haya tunaweza kusema kwa maana nyingine ni wakati wa season, ni wakati wa mavuno. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi mavuno haya aweze kufaidika nayo. Na hili la kumtaja Allah Hakuna yeyote anaweza kudai kwamba hili siliwezi, hili ni lizito kwangu. Ni jambo lepesi, kila mmoja anaweza kulifanya. Almuhimu ule utashi na nia ndio inatakiwa wa kuelewa kwamba tuko katika masiku matukufu ili tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jumla tunahimizwa kwamba tuzidishe matendo mazuri katika haya masiku 10 bila kuchagua, lakini tunaweza kutaja baadhi ya mambo ambayo tuzidishe kuliko mengine. Kama mnavyoelewa, katika masiku haya 10 yako mambo yanapatikana ambaye hayapatikani katika masiku mengine, na ndio maana maulama walipojitahidi kuelewa kwa nini Mtume alielezea kwamba ni masiku bora kushinda masiku yote, wakasema kwa sababu katika masiku haya zinapatikana ibada ambazo hazipatikani katika masiku mengine. Yaani kwa maana masiku haya yamekusanya ibada ambazo hazipatikani katika masiku mengine. Miongoni mwa ibada hizo ambazo hazipatikani katika masiku mengine ni kama ibada ya hija, haipatikani isipokuwa katika haya masiku. Ibada ya kuchinja haipatikani isipokuwa katika haya masiku. Pia siku ya Arafa haipatikani isipokuwa katika haya masiku. Kwa hiyo unaona kwamba kwa hakika hii ni wazi kuonyesha kwamba ni masiku bora. Kwa hiyo Mtume alitueleza kwamba, alituhimiza na kutueleza kwamba tuzidishe kutenda matendo mazuri katika masiku haya. Miongoni mwa matendo mazuri ya kuzidisha kutoa sadaka. Sadaka, waja wa Allah, ina faida kubwa, faida nyingi, na watu huwa wanaswa kutoa sadaka pengine kwa kutokuelewa. Sadaka ni tiba ya matatizo, ni tiba ya maradhi. Sadaka inazidisha ghadhabu ya Allah. Kama Allah alikuwa amekughadhibikia ukatoa sadaka, inakuwa ni sababu ya kuondokewa na ile Allah, ile ghadhabu yake kuondoka. Sadaka ni tiba, kwa maana kwamba ukiwa na matatizo toa sadaka, alafu mlilie Allah akuondolee matatizo haya. Kisa maarufu cha wale watu watatu ambao walikimbilia ndani ya pango, alafu walipofika mle ndani ikatokea jiwe likaporomoka likaziba mlango. Walipokuwa mle, na wakati hakuna kusema eti mtapiga simu, kila mmoja alijiuliza, waliulizana tufanye nini ili Allah aweze kutufariji. Walikubaliana kwamba hapa ni kila mmoja ajikurubishe kwa Allah, amlilie Allah kwa matendo mazuri aliyoyatenda. Kwa hiyo utakutana kwamba kila mmoja alimtajia Allah matendo aliyoyatenda, ikawa ni sababu ya kuondokewa na matatizo. Na ukitazama hayo yote mengi utakutana kwamba yanaambatana na sadaka. Kwa hiyo katika miezi kama hii, katika masiku kama haya, watu wazidishe kutoa sadaka, na kama wana uwezo wa kutoa zaka watoe zaka. Waja wa Allah, ni wakati ni masiku ya kuzidisha matendo mazuri. Hata kunako ibada ya swala tuzidishe. Kama una kawaida ya kusali vipindi vitano, lakini hakikisha katika miezi kama hii ni kwamba unahakikisha unasalia safa ya kwanza, mstari wa kwanza, unawahi takbira ya imamu. Fanya hivyo katika miezi hii mitukufu ili uweze kujizolea mathawabu haya. Ndugu yangu Muislamu, wako wengi pengine walitamani wafikie masiku haya lakini hawakujaliwa. Lakini mimi na wewe tumejaliwa kuyafikia masiku haya, tusiyafanyie upuuzi. Hatujui kama tutajaliwa tena kuyafikia masiku kama haya. Miongoni mwa ibada zinazopatikana waja wa Allah, kama nilivyotaja katika masiku haya, ni ibada ya hija. Kwa wale wenye uwezo, hivi sasa wako Maka, wameenda kutekeleza ibada hiyo, wale wenye uwezo. Katika ibada tumetaja ni Siku ya Arafa ambayo inapatikana ndanimu somo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kuifunga ni sababu ya kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini kabla ya siku ya Arafa ambayo ni kesho, bila shaka Waislamu wengi mkiwemo na nyinyi wameanza kufunga siku hizi mwanzoni mwa maandamo mwa mwezi huu wa Dhulhijja. Bila shaka ni jambo lizuri. Bibi Aisha radhiallahu anha alipokuwa kule Arafa ilionekana amefunga. Inasemekana kaka yake Abdurrahman akamweleza, dada yangu, kwa nini unajitaabisha na kufunga ili hali tunaelewa kwamba mtu mwenye yuko hija kwake ni si vizuri kufunga, ni kwamba anatakiwa ale ili apate nguvu za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wewe unajitabisha na kufunga? Akasema, siwezi kula siku hii ili hali nimesikia Rasulullah akielezea kwamba kufunga siku ya Arafa inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Kwa hiyo waja wa Allah, kwa yule ambaye anaweza kuwa hakujaliwa kufunga hizi siku zilizopita, basi siku ya kesho asikosi kufunga, ajitahidi aweze kufunga. Bila shaka ni suna nzuri ambayo sehemu zote duniani wamekuwa wakitekeleza. Huwa nakumbuka mwaka 2001 tuko kule Cairo, tumeamka asubuhi kwenda katika restaurant kupata chai ya asubuhi, tunakutana hamna watu. Kwa nini? Ni kwamba walikuwa wengi hiyo siku wamefunga kiasi kwamba magazeti akaandika tukio hilo kuonyesha kwamba ni la ajabu. Kuonekana watu wote hakuna wamefunga hiyo siku hawakula. Kumbe na nyinyi kati yenu kama kuna yeyote anaweza kuwa kwamba labda hizi siku 8 zilizopita hakufunga, basi ajitahidi kesho asikose kufunga siku hiyo ya kesho kwa kutafuta radhi za Allah. Siku ya kesho ni siku inatambulika kwamba ni siku Allah anajifaharisha mbele ya malaika zake. Kwa nini anajifaharisha? Mnakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu na kuwaeleza malaika, malaika alimweleza kwamba ya Allah, kwa nini unaumba kiumbe, unaleta kiumbe mwingine ambaye atakuja kuleta ufisadi katika ardhi hii, na sisi tunakutakasia ibada. Sasa walielewa malaika kwamba mwanadamu atakuwa ni kiumbe wa kuja kumwaga damu kunako ardhi hii. Sasa siku kama ile ya kesho ni siku kutokana vile mwanadamu huyo au wanadamu wanavyomtakasia Allah ibada, wanavyomtaja Allah, Allah anajifaharisha mbele ya malaika zake na kueleza, tazameni wale mlisema kwamba wao watakuja kumwaga damu kunako ardhi hii. Kwa hiyo waja wa Allah, kuheshimu siku kama haya ni kuonyesha ucha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale wanayesikia maneno yake na kuyafata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Sifa kamilifu ni zake Allah, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilele cha waja wa Allah, kilele cha haya masiku 10 ni siku ile ya kuchinja, ile siku ya tarehe 10 ndiyo kilele cha masiku haya 10. Ibada ya kuchinja hiyo Ni ibada kwa hakika muhimu sana ambayo maulama wameelezea kwamba ni sunnatu muakkada, ni sunna imewekewa mkazo kwa kila nyumba ya Muislamu ambayo mwenye uwezo. Kama mja wa Allah unajua kuna uwezo, unaweza kununua kichinjwa, kama ni kondoo, mbuzi, usikosi kununua, usikosi kununua kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelezwa kwamba miongoni mwa hikma za kuchinja ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo amekujalia. Sawa ndugu yangu, inawezekana ukasema mbona mimi sina mamali mengi, sina hivi na hivi, lakini hivi ukikaa chini ukafikiri, hakuna neema yoyote ambayo Allah anaweza kuwa amekujalia ukasema acha nichinje kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa neema hii. Hakuna. Bila shaka ipo, kwa sababu Allah ametueleza kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuhesabia neema za Allah ambazo amekupa hutoweza kuzihesabu, lakini tazama ile neema iliyokuwa muhimu, useme basi Allah, kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa natekeleza ibada yako hii. Lakini katika kutekeleza, utekeleze kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, kwa ajili ya kujipendekeza kwa Allah. Usifanye kwa sababu labda nimeona fulani amechinja, fulani hawezi kunishinda, mimi namshinda uwezo, acha nifanye kwa ajili ya kushindana na fulani. La, fanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika maneno yake matukufu, fasali li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na katika aya nyingine akasema, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema kueleza, inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na kuishi kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kujionyesha, si kwa ajili ya fulani. Fanya hivyo kwa ajili ya Allah, mja wa Allah, bila shaka utaona faida yake. Fikiria mja wa Allah, leti kwamba kama tunavyoelewa katika kisa, sababu asili ya hii ibada ya kuchinja ni wakati baba yetu Ibrahim alipokuwa ameamrishwa kumchinja mwanaye, alipokuwa yuko tayari kumchinja kama alivyoeleza Allah, falama aslama watallahu liljabin, alipokuwa wako tayari wote wawili, baba na mtoto, wamesalimu, wako tayari kutekeleza amri ya Allah. Allah kamuita na kusema, hakika tumeona kwamba uko tayari kutekeleza ibada hiyo. Allah akamgomboa Ismail kwa kichinjwa kutoka peponi. Sasa fikiria mja wa Allah, laiti kwamba bila kukombolewa kwa kichinjwa hicho, laiti kwamba ingekuwa na sisi ikifikia siku ya Idi tunaambia kila mmoja amchinje mwanaye mkubwa, tungeweza? Sasa madam Allah ameturahisishia akatuambia, hapana, msiwachinje watoto zenu, chinjeni kichinjwa. Kila mwenye uwezo anachokuwa na uwezo asikose kufanya hivyo, waja wa Allah. Na usisemi kwamba Idi kesho kutwa, mbona sijapata. Baada ya Idi uko na siku mbili, unaweza ukatekeleza ibada hiyo. Kitu muhimu ni kuelezeni waja wa Allah, pamoja na kwamba unachinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah kwa sababu ni ibada, lakini elewa kwamba unajitengenezea hifadhi, unajitengenezea hifadhi. Niko nawapa mfano, tazameni, tumeelezwa kwamba mtu kijaliwa kupata mtoto unamfanyia akika. Akika ni kichinjwa unachokichinja, kinachochinjwa kwa ajili ya mtoto ile siku ya saba, na wakati wa kukichinja kisha taja bismillahi wallahu akbar, unasema Allahumma mika wa ilaika aqiqatu fulani, ewe Mwenyezi Mungu, kichinjwa hiki ni kutoka kwako na ni kwa ajili ya fulani, unamtaja kama ni mtoto umemfanyia. Sasa kama kati yenu kuna mwenye alishajaribu, tazama mtoto ambaye umemfanyia hakika jinsi atakuwa, ile mnasema strong, mwenye nguvu.
Na kinyume yake yule ambaye kumfanyia hakika amepeperushwa hapa na hapa na mashetani. Chukulia mfano kwa mtoto huyu kwa ajili ya kile kichinjo. Sasa na wewe kichinjo ambacho unaweza kuchinjia siku ya Eid, elewa kwamba inaweza kuwa ni kuhifadhi kwako. Misukosuko ni mingi, wacha wa Allah. Hakuna njia nyingine isipokuwa kukimbilia kwa Allah. Hakuna njia nyingine isipokuwa kukimbilia kwa Allah. Sisi mara nyingi hatuchinji mpaka labda uende kwa fulani mtaalamu, kwamba ukienda kwa mtaalamu fulani, kitu cha kwanza anakuambia leta nini? Leta kondoo. Hapo unajisikia safi kabisa, ambapo ungeweza kujitengenezea wewe mwenyewe hifadhi hiyo. Kumbe yeyote anajua kati yenu yuko anaweza kuchinja, asikosi kutekeleza ibada hii. Ni sunna imewekea mkazo kwa kila nyumba ya Muislamu ambaye yuko na uwezo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuifikia siku hiyo ya Idi na tuwezeshe kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqim salat.
Allah.